Kocha huyo ameponda umakini mbovu kwa wachezaji wake na kuahidi kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo huo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, lakini pia vijana wangu wamejaribu mpaka dakika ya mwisho. Nadhani bahati haikuwa yetu. Ya kikubwa umakini tu wa kufunga, lakini tumeweza kutengeneza nafasi kadhaa ambazo kama tungekuwa watulivu zaidi tungeweza kuzitumia na kuweza kupata pointi tatu leo, lakini lazima nikubali vijana wamejaribu, lakini bahati mbaya hatukuweza kufunga matokeo ya game. Ligi inaendelea. Sisi kama tulivyocheza mechi zilizopita tunafanya mazoezi kidogo mepesi kesho kwa wale ambao hawajafanya mazoezi, na kesho kutwa tunafanya safari ya kwenda kucheza mechi inayofuata Dar es Salaam, na nadhani tutacheza kama tulivyocheza. Si hilo sisi halitupi wasiwasi.
Aidha, kwenye mchezo huo upande wa klabu ya Tanzania Prisons walimaliza mtu 10, ambapo dakika ya 15 mshambuliaji Victor Hangaya alilimwa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu beki wa Mtibwa Henry Joseph Shindika. Pia kocha mkuu wa wanajeshi hao wa magereza Meja Abdul Migange akazungumza kuhusu kadi hiyo pamoja na mchezo kiujumla.
Mchezo mgumu kama nilivyosema kwamba striker wangu alitolewa kwenye dakika 15, na hasa ukizingatia unacheza ugenini, kucheza mechi ambayo unaweza kupata hata pointi moja. Na washukuru wachezaji wangu walipigana kwa kweli. Wamepigana kutetea hata hiyo pointi moja. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu. Kozi nilikosa kwa sababu referee alishapiga filimbi na yeye akafanya kitendo ambacho hakitakiwi kwenye mchezo wa mpira. It was right, red card, it was right.
Michezo na burudani, Fadhili Omari Sizia, ATV.